Bwana Baba Levo na Hamisa Mobetto watupiana maneno baada tu ya mkasa ule wa kwake huyu wa kuitwa Ommy Dimpoz. Tunafahamu kumekuwa na story kubwa sana ambayo inamhusu Ommy Dimpoz pamoja na mzazi wake wa kiume ambaye ni baba yake na Ommy Dimpoz, baada ya story kuendelea kwamba baba huyo ukiangalia maisha yake na ukiangalia maisha ya huyu wa kuitwa Ommy Dimpoz ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa wawili hawa tunafahamu kabisa Baba Levo ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, lakini pia Hamisa Mobetto ni mama watoto kwake Diamond Platnumz. Sasa katika video ile ambayo huyu wa kuitwa Ommy Dimpoz ameishare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweka ujumbe mzito kuhusu baba yake, akatokea hapa Hamisa kwenye comment na akacomment "I'm sending you hugs", afu akaweka alama ya kopa, yani anamaanisha anamtumia kama kumbatio hivi na upendo hapo kwenye alama ya kopa. Sasa ukishuka chini kwenye comment, watu wengi sana wamekuja kujibu hichi ambacho Hamisa Mobetto amekicomment hapa. Tunafahamu Hamisa Mobetto ni mama wa mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa huyu kuitwa Baba Levo akaja kucomment kwa kusema kwamba kwako ushahidi tunao, tajiri anamwaga mahela. Yani hapa ukifikiria tu kwa haraka haraka anamaanisha ni Diamond Platnumz, kwa sababu huyu Baba Levo mtu ambaye anapenda kumuita tajiri na mtu ambaye amekuwa akimsupport sana ni Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuweka ujumbe huo, Hamisa akaja hapa kwenye comment kuja kumjibu huyu Baba Levo, yani kuonyesha kama Diamond Platnumz amwagi chochote kama vile ambavyo huyu wa kuitwa Baba Levo amecomment hapa. Akasema kwamba tajiri gani, yani alimtagi Baba Levo na kusema kwamba tajiri gani, kwanza tuanze hapo. Afu akaweka alama za emoji za kushangaa, afu akaendelea kwa kusema kwamba na anazimwaga wapi, huenda naweza kukusindikiza tukaziokote. Yani akimwambia Baba Levo huenda akazikote hizo pesa ambazo Baba Levo amemaanisha Diamond Platnumz huwa anampa mapesa huyu Hamisa kwa kumuita tunaamini tajiri aga anampa mapesa. Sasa Baba Levo hakuishia hapo, na akashuka tena kwenye comment hapa, na hapo kwenye comment aliposhuka yeye akasema kwamba bas mama, huenda kweli hatoagi chochote, afu akaweka alama za kucheka. Yani ukiangalia hizi alama za kucheka ni kwamba yani anamcheka Hamisa kwamba huenda hajaamini, kwa sababu ingekuwa ni serious basi asingeendelea na hizi emoji za kucheka. Lakini pia anaweza akawa anafikiria vile ambavyo yeye anafikiria huyu wa kuitwa Baba Levo. Sasa hiko ndo ambacho kimetokea kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Ommy Dimpoz, baada tu ya Hamisa kuja kucomment hapa kuonekana akiwa anamsupport huyu wa kuitwa Ommy Dimpoz, na tunafahamu Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz kama anavyojiita. Sasa yeye amekuja kuporomoka kuona kama anamtetea Diamond Platnumz, lakini pia kama unakumbuka Baba Levo alimsii huyu wa kuitwa Ommy Dimpoz amnunulie baba yake hata gari aina ya ST tu ili aendeshe Uber, aachane na kuendesha bajaji. Bwana, huu ni mkasa mkubwa kweli kweli, na sisi tuko hapo kujuza masta wako wanaendelea na vitu gani na kitu gani ambacho kinaendelea kutoka kwao. Hakikisha tu umesubscribe ili utakapopata habari nyingine uwe wa kwanza kuzipata. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine, msasa kisasa zaidi. Chao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.